Tatu. Neno kuu, uwakili wetu kwa Bwana. Masomo ya leo ni Zaburi ya 50 mstari wa 7 hadi wa 14, Marko Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 3 hadi wa 9 na Kutoka 36 2 hadi 7. Tangazo la kwanza. Uongozi wa usharika unawakaribisha Wakristo wote na wageni wote waliofika kuabudu pamoja nasi. Tunawakaribisha wote tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Kama kuna mgeni, kiongozi wa ibada.
Kusoma katika jina la Bwana. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu walete vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kufanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Tengeneza hema la kukutania kwa wana wa Israeli. Kazi ile ikaisha na kukamilika kwa urahisi kabisa. Tumesikia jinsi watu walivyojitoa kwa moyo wa kupenda na kwa hiari yao wenyewe. Wakatoa baada ya kuhamasishwa, lakini ikafika mahali wakaambiwa basi imetosha, msilete tena, hata mlivyo navyo rudini navyo nyumbani, kwa sababu vimetosha. Sasa swali ambalo linajikita hapo ni hili: mwanadamu kwa kawaida anapoambiwa kitu cha kutoa kinamshtua, lakini anapenda kupokea, lakini anapoambiwa atoe anashtuka. Hata iwe ni kanisani, Roho wake. Lakini hawa walitoa kwa hiari yao wenyewe, kazi ikakamilika kwa urahisi kabisa. Kwa nini waliweza kufanya hivyo na kwa urahisi hivyo? Ni kitu gani kilichoweza kuwasukuma wakaweza kuitenda kazi ile kwa ukamilifu mkubwa namna hiyo? Sababu ni hizi hapa. Inawezekana Mungu alitumia matukio ya wakati ule kuwatia watu moyo au kuwapa msukumo wa kutoa vitu vyao. Lakini pia inawezekana kuwa walishaona uwezo wa Mungu alipowaadhibu kwa sababu waliabudu ndama wa dhahabu. Somo hili la uwakili kila mtu anatakiwa ahubiri. Some. Naona tunazo mics huku, moja labda iende kule, mtu atakayesoma atumie mic aweze kusikika vizuri. Kuna mic iko pale mzee wa kanisa. Atakayepata.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kutoka 32 mstari wa 25 hadi wa 28. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hao wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko toka mlango hata mlango, wakati kati ya marago, akamchinjie kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenziwe na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa. Wakaanguka siku ile kama watu 3,000. 28.
Asante, asante sana.
Amen.
Inawezekana walimwogopa Musa kwa ajili ya uso wake uliong'aa sana wakati akiwatolea zile mbao za mawe zilizokuwa na ishara na amri kutoka kwa Mungu, kama tunavyosoma katika 34:30. Mwingine asome pale pia tafadhali.
Wa Bwana. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomuona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Amen.
Sasa safari yao ya kwenda Kanaani, walipofika mlima Sinai, Musa alipanda kule mbinguni kukutana na Mungu, na aliporudi alikuwa na mbao za mawe zilizokuwa zimeandikwa amri za Mungu. Sasa kwa kung'aa kule kuliwatisha, neno linasema wakaogopa kukaribiana na Musa. Kwa hiyo alipokuwa anatoa maagizo, wakaona tusipotimiza kuna kituko kitatokea hapa, kwa hiyo wakatii. Hayo ni baadhi ya mawazo ya wataalamu fulani wakisema ni kwa nini watu waliweza kutumika kwa kiwango kile. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, matukio haya yakawachochea ama kuwahamasisha kusikiliza yote kwa ukaribu, wakati Musa akiwaeleza mpango wa jinsi ya kujenga hema ya kukutania wana wa Israeli. Kwa hiyo walihamasishwa na kushawishiwa kwa staili ile ili waweze kutimiza lengo la mpango wa kujenga hema ya kukutania wana wa Israeli. Lakini hata hivyo, iwe ni kwa njia gani Mungu aliyoitumia ili watu wafanye kazi yake, lakini wakapata maono, wakawa na vision, wanasema Waswahili, wakawa na vision kwamba hii kazi ni yetu, kwa hiyo tuifanye. Maono ya kuitenda kazi ya Bwana, wakaona wanapaswa waifanye kazi ya Bwana. Watu wakatoa vitu vyao kwa ajili ya kazi ya Bwana mpaka vikatosha, vikazidi, na wakarudishiwa. Mstari ule wa 6 anasema, basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika Wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena. Walitoa mpaka wakazuiwa wasilete tena. Sasa wanapiga picha ya kazi ile na hapa kwetu Kingereka huwa tunahamasishwa sana kwa ajili ya utoaji wa kazi ya Bwana. Hema ya kukutania si lazima liwe ni kanisa tu, lakini hata mahali pengine popote ambapo tunawajibika kuitenda kazi ya Bwana kwa ajili ya kuliendeleza kanisa ni mahali pa kukutania. Kwa hiyo watu wanapaswa wafanye kazi hiyo kwa kumwakilisha Mungu mwenyewe ambaye ndiye aliyewapa uwezo wa kuifanya. Kwa hiyo watu wakatoa vitu vyao kwa ajili ya kazi ya Bwana, vikatosha, vikazidi na kurudishiwa. Walijitoa mpaka vitu vikatosha, tunaambiwa vikazidi, lakini wakazuiwa wasiendelee kuvitoa. Walitoaje sasa? Walitoaje vitu hivi? Matoleo haya yalifanyikaje? Mlango wa 35 mstari wa 20 na 21 anasema jinsi walivyofanya. 35, 20 na 21.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu.
Na wataalamu mbalimbali wakaonyesha utaalamu wao na kutoa vitu kitaalamu. Wanawake wakatoa vitu walivyosuka. Wamesuka nini? Wamesema kitu kizito pale. Nilitaka kunoti mahali nikashindwa kabisa kushika yale maneno. Lakini walisema kitu ambacho kinaonyesha kwamba jinsi Mungu alivyojitoa kwetu na kujionyesha, kutusaidia na kutubariki, ndicho kinachotusukuma kutoa pia kwa ajili ya kazi. Kuna ahadi na kolekti ambazo tunatoa kila siku, lakini kuna shukurani ya wiki kama tulivyosikia na wengine wanayo pia leo kama inatukuaga kila siku. Na hii ni kwa ajili ya mambo mengine ya binafsi, sio kwamba iko kwenye ratiba, lakini mambo ya binafsi. Mtu anaguswa tu kwamba Mungu ameniponya ugonjwa, nije nimshukuru, anakuja. Amenifanikisha katika biashara yangu, nije nimshukuru, anafanikisha. Amepata scholarship, amekwenda, ambayo kwayo pia tunawiwa kuitoa kwa furaha na kwa moyo wa kupenda, tukijua kwamba tumefanikishwa na Mungu. Kama Mungu amenifanikisha basi. Lakini kuna zaka. Zaka tunasema ni fungu la kumi. Fungu la kumi katika kila unacho, fungu la kumi. Lakini kuna sadaka nyingine, labda nikumbushe jamani, hata msikumbuke zote. Kuna ipi nyingine? Unajua sisi tunakaa tu mbele tunawaongoza, tunaongoza, lakini among you kuna watu ninaposema hebu nisaidieni, ninahitaji msaada. Kuna sadaka gani nyingine? Ya dhabihu, nadhiri. Sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri ni sadaka ya namna gani? Wewe uliyesema nadhiri, hebu tusaidie kidogo.
Mungu kwamba Mungu, ukinisaidia jambo hili nitakutolea kitu fulani au nitafanya jambo fulani.
Asante sana. Ukinifanikisha katika hili sitakuacha. Si kweli jamani? Kabisa. Wakati huu ni wakati wa mavuno, lakini mavuno ni baada ya kulima shamba, kuotesha, kupalilia, kuweka mbolea, kupiga dawa na kadhalika. Lakini tulikuwa tunakwenda na Mungu. Tena tukiwa na wasiwasi tunaambia Mungu, ukinifanikisha katika hili sitafanya nini? Sitakuacha, si ndio? Ukinifanikisha, nikifanikiwa mwaka huu sitakusahau. Lakini mtimizie aliye juu nadhiri zako. Usipoondoa hiyo nadhiri, kuna kitu utapungukiwa. Yaani utajiona tu kama mtumwa fulani, utakosa amani kwa namna fulani kwa sababu hujaitoa. Lakini ukiitoa unasikia kubarikiwa, unajisikia huru, unajisikia.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifuni, tufanye.
Tuombee matoleo yetu. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, waweza kusiyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako yatumie yalete matunda ya kiroho, ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuombea wanafunzi wetu ambao watafanya mtihani wa darasa la saba wiki hii inayoanza tarehe 13. Basi tutaomba kwa pamoja, omba kwa ajili ya watoto wetu katika Tanzania nzima wanaoenda kufanya mtihani wa darasa la saba. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu na Mungu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.